To my channel. And also press this bell icon.
Ya fainali ya kombe la CRDB. Tuko hapa na mchambuzi Dogo Yusuf ya kuzungumza mengi ya kimichezo. Magoli 4-0 dhidi ya Coastal Union. Wapi Simba wamefaulu, wapi Coastal Union wamefeli? Tutazungumza hapa. Yusufu, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko swadakta kabisa kama Libasse Gueye.
Kama Moja kwa moja twende hapo tutazame mchezo.
Libasse Gueye.
Umezitazama dakika 90 za mchezo Simba dhidi ya Coastal Union. Kwanza ulikuwa ni mchezo aina gani?
Ya, ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa Coastal Union kwa sababu ya maswali ambayo yameulizwa na Simba. Kwa namna ambavyo alikuwa anacheza kuwa na majibu sahihi ya kumjibu Simba kulingana na kile ambacho alikuwa anaulizwa. Zaidi alisubiri kuhukumiwa kutokana na ubora wa Simba ambao amekuwa nao. Nimpongeze sana Steve Barker pamoja na kikosi chake. Huyu jamaa ameleta baraka kubwa sana kwenye kocha Simba. Nadhani tunavyoizungumza Simba ya hivi sasa, hujamtaja Steve Barker bado hujazungumza Simba. Ukitazama namna ambavyo timu yake inacheza, rotation ambazo amekuwa akizifanya, approach kwenye kila mchezo, unaona kabisa ni kocha ambaye hayuko Simba kwa bahati mbaya. Ulifanyika utafiti kabla ya kumleta. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nadhani kauli ambayo naweza nikaitumia hapa ni sahihi. Kwa namna nilivyoona, Simba wanamtaka Yanga lakini Yanga hayuko tayari.
Kwa namna ulivyoona?
Simba wanamtaka Yanga lakini Yanga hayuko tayari.
Ni kama wametuma salamu hiyo kwa hizi goli nne.
Kwa sababu toka msimu ulivyoanza, Yanga amekuwa mwili joto akikutana na Simba. Sasa kila mmoja aliamini kwamba inawezekana Simba nguvu kubwa akaiweka kwenye ligi kuu, lakini kwa namna ambavyo anacheza anaonyesha kote kote anakutaka na kote anakumudu. Toka msimu umeanza, mechi ambazo Yanga amecheza na Simba hajatoboa, hajafua dafu. Tafsiri halisi ni kwamba Simba imeimarika kuliko msimu uliopita. Japo kuwa ukija kwenye numbers bado utaona kabisa Yanga amekuwa bora kuliko Simba, lakini ukija kwenye overall performance Simba ni bora kuliko Yanga kwa hivi sasa. Na hilo linadhihirika kwa sababu hivi sasa kumzuia Simba sikuadhibu, unahitaji upate ushauri wa daktari.
Hivi sasa?
Yaani kumzuia mnyama Simba sikudhuru, unapaswa kuwa na daktari pembeni. Yaani sio daktari tu, daktari bingwa. Kwa sababu yoyote anaweza akakufunga, Libasse Gueye anaweza akakufunga, Elie Mpanzu anakufunga, Chama anakufunga, Kibabage anakufunga. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa umeiswitch akili yako kumzuia Libasse Gueye, alafu kuna mtu anaitwa Kibabage kama ulivyomuona.
Leo.
Mfupi lakini vitu vyake vikubwa.
Vikubwa.
Unaweza ukawa umepambana sana kumzuia Kibabage, unakutana na Chama Clatous Triple C Mwamba Lusaka. Kwa hiyo ni ngumu sana kumzuia Simba kwa hivi sasa kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao yuko nao, lile eneo la mwisho, lakini approach za kocha, namna ambavyo anakitengeneza kikosi chake. Hivi sasa tumemkosa Ansei Ula kwenye mchezo wa leo. Lakini hakukuwa na hata interest yoyote ya kuonyesha kabisa kuna mchezaji anakosekana. Unaangalia eneo la masenta baki pale, ameondoka kina Wilson Nangu, kina Abdulrazak Hamza. Pamoja na kuwa ni mabeki ambao wana sifa mbili tofauti waliopo, lakini huoni utofauti wa kinamba na matumizi ya nafasi uwanjani. Kwa hiyo Simba imefanikiwa na Simba imerudi. Hakuna kauli ambayo unaweza ukaitumia kuizungumzia Simba kama hujasema Simba imerudi. Yaani ile Simba ya Patrick Aussems Uchebe, Steven van der Broek, Didier Gomes da Rosa inakuja, na kama hii ni baraa ya msimu ujao ni baraa vibaya mno
kwa upande wa Simba. Hebu tuzungumzie performance ya wachezaji sasa. Libasse Gueye, man of the match, ndio mchezaji ambaye alifungua ukurasa wa magoli kwa upande wa Simba leo.
Salome, uko tayari tukupe na nini Libasse Gueye awe tu Mtanzania? Maana huyu jamaa kama ulimsikiliza hivi Wait Dula alivyokuwa anawazungumza wachezaji na muda mchache nimetoka kusoma posti yake, amekiri kabisa Libasse Gueye anapaswa kuvua kinyago. Yule ukute ni ana vinasaba na Messi, yani wana undugu.
Libasse Gueye?
Yani ukimwangalia vizuri namna akiwa anakuja, akiwa anakushambulia, unaona kabisa huyu mbona kama ni Messi. Na leo unajua alikuwa anaenda kufunga hat-trick. Yani ni vile tu Hakutaka kuweka nia kubwa sana, inawezekana kuweka kwenye fikra hiyo, lakini kuna nafasi ambazo angeweza kuzitumia, angefunga hat-trick. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze sana Libasse Gueye, lakini pia nimpongeze Yusuf Kagoma mfia timu. Yule jamaa bana, yule hata muumize vipi, ili mradi amevaa jezi ya Simba ataamka.
Yupo.
Yaani yule hata kocha asingemtoa bado angeendelea, na kama kungekuwa na dakika zingine 120 angeenda. Ni mchezaji ambaye anapambana na anaipenda kweli Simba. Kwa hiyo nadhani spirit ya upambanaji ambayo ipo kwa hivi sasa Simba ndio imeifanya tuwe tunaisifia sana Simba. Unajua Simba inafanya vizuri, na ukizungumza ukweli unaonekana we chawa, wewe unaizungumzia Simba, lakini ni kauli ipi ambayo unaweza ukaitumia kuizungumza Simba negatively? Hakuna. Wewe mtu anafunga mabao manne haya utamzungumza vipi negative? Unataka useme tuseme na nini mechi ya mtu na mdogo wake?
Wanasema hivyo.
Ndio wanavyosema. Sasa kama ndo hivyo waje nani finali.
Ili wathibitishe.
Kama yani kama Simba na Coast ni ndugu, waje huku finali ya CRDB.
Kama Simba na Coast.
Kama Simba na Coast si ndugu, kwa wao wanavyohisi ni ndugu. Na ndio maana Bakari msimu, si maana shida ilianza jana.
Yes, kuhusiana na taarifa ya Bakari Msimu kutokucheza na inasemekana tayari ameingia mkataba na Simba.
Sasa Sawa, inawezekana huo mkataba upo, lakini tuzungumze kwenye ili jambo liloko mbele yao. Wao si wanaamini Simba na Coast ni ndugu, waje uwanjani, yani wasimkimbie.
Wa prove.
Yani wasinani, wasije wakakimbia bana, wamfunge tu nani Azam. Najua uwezo wa kumfunga Azam wanao, kwa sababu kwenye mechi za kimaamuzi Yanga amekuwa bora.
Wanao.
Kwa hiyo amfunge tu alafu waje. Sijui uwanja utakuwa ni upi, lakini waje tuone sasa kama kweli Simba na Coast ni ndugu. Msimu umeanza Yanga hajamfunga Simba. Sasa huo ndugu unakuwaje? Kwa nini wasikubali kwamba Simba ameimarika msimu huu kuliko msimu uliopita? Ndio maana hata wao wameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo yani tuseme sasa wao walikuwa wanataka sasa Coast imfunge Simba, si ndio maana yake? Yani na wao kabisa wanaona hiyo inawezekana. Yani si, tuache hivyo maneno yanazungumzwa, lakini kwa macho ya kawaida, yani macho ya nyama, wewe unaona kabisa Coast anaweza akamfunga Simba? Kweli tu wa kweli. Kwa hiyo namna pekee ya kwenda kuthibitisha kwamba Simba na Coast ni ndugu ni baada ya fainali ya CRDB kupigwa Simba na Yanga, wasikimbie tu.
Ni kama itatokea hivyo.
Na inatokea, yani labda tu wenyewe waamue. Na ninavyowaona wako tayari, yani ni Simba tu ana force.
Waamue kukimbia.
Unajua Simba anapenda sana kujiamulia mambo. Kulikuwa na uwezo kabisa wa kuacha vijana wakaenda wa Coast, Ulikuwa huo uwezo kwa sababu sikuona kama Coast angeweza kuifunga Simba.
Kosi.
Kwa hiyo ilikuwa tu ni kuwaacha vijana wawape nafasi waifunge waende, lakini kwa sababu Simba anamtaka Yanga na Yanga hayuko tayari, tujue kesho.
Kwa nini Yusufu unasema Yanga hayuko tayari?
Ni uhalisia. Yaani huo ni uhalisia kwa sababu anajua kabisa yeye ndio bingwa mtetezi wa mataji haya yote mawili. Akienda kukutana na Simba hawezi kumfunga Simba. Anajua hilo. Sasa
Hawezi kumfunga Simba.
nafanyeje kuikwepa hii aibu mara mbili? Kwa sababu kama atafungwa na Simba manake aibu ni mara mbili. Amelikosa taji lakini pia kafungwa na mtani.
Kafungwa na mtani. Na itakuwa mara ya pili kombe kulikosa mbele ya mtani.
Hataki tena kulipoteza kombe mbele ya Simba. Kwa hiyo sasa ndo maana natumia kauli hayuko tayari. Yaani hakuna ambaye anapenda aibu. Oh, kweli hata wewe kuweza.
Moja ya kauli ya afisa habari Ahmed Ally ambaye alizungumza, anasema ili kombe la CRDB lipo kwenye mikono yao, tofauti na kombe la ligi kuu, kwa sababu huku ni wao tu inatakiwa washinde, lakini kwenye ligi ukitazama wana mtu pale ambao wanaomba adondoshe alama ili wao wawe mabingwa. Unaona hili linaenda kutokea kwa upande wa Simba?
Hii tuanzie kwenye mechi ya kesho. Kauli yangu mimi ni ile ile. Naomba nibaki na msimamo wangu hadi mwisho wa msimu. Ili Yanga aweze kutoa taji lolote msimu huu, inabidi achague moja kati ya haya mawili mataji ambayo yuko mbele yake. Yaani kusema na vitaka vyote atakosa vyote tena. Kwa hiyo ni kuamua amwache Azam aje akutane na Simba au aje alafu kule adondoshe alama dhidi ya Azam. Sababu mimi ninachoamini sioni kama Ibenge ataruhusu kufungwa mara mbili. Salome, hiyo mimi nakataa.
Uioni hiyo.
Yaani kama ni pepo litoke tu kabisa. Na nitakuwa wa mwisho kuamini Azam ama Ibenge anaenda kuruhusu kufungwa mara mbili na Young Africans.
Lakini inawezekana.
Kwa hiyo Japo inawezekana kwenye mpira inawezekana, lakini hata tukirudi kwenye historia ya Yanga mbele ya Ibenge dhidi ya Al Hilal Omdurman amekuwa akipata tabu sana. Kwa hiyo nafasi ya Simba kutwaa taji lolote katika haya mataji mawili yaliyobaki ipo na ni kubwa sana. Labda tu itokee mbingu, yani mbingu ipinduke. Yani mbingu ikipinduka hapo kidogo ugumu unaweza ukawepo.
Tumalizie na Nickson Kibabage. Simba wenyewe baada ya kufunga wameposti kwamba mzee wa kujitutumua.
Kujitutumua kuna faida.
Amefunga, kuna faida.
Kujitutumua kuna faida. Kijana akajitutumua na leo kafunga. Kwa hiyo Kibabage tafsiri halisi ama ya kawaida ambayo unaweza ukaitumia bila kumkosea mchezaji yeyote heshima, ndiye namba 3 bora kwa hivi sasa ambaye tuko naye ligi kuu.
Namba 3 bora
Tafsiri halisi nyingine, Simba amepata mbadala sahihi katika lile eneo la namba 3
la Mohamed Hussein.
Ehe.
Watu walikuwa na mashaka.
Watu walikuwa na mashaka. Alikuja Anthony Mligo, japo pia Mligo nani wa kujitutumua tutumua ukimuona, lakini sasa lakini hajitutumui kwa faida.
Yumo yumo.
Yaani afungi kama Kibabage, Kibabage anafunga.
Kama Kibabage.
Kwa hiyo Kibabage ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Of course natamani kuendelea kuwaona wakiwa na mwendelezo wa hiki ambacho amekuwa nacho, kwa sababu anachofanikiwa Kibabage, kwanza anacheza kwenye timu ambayo anaipenda. Unajua ukiwa unafanya kitu unachokipenda inakuwa ni rahisi sana. Naamini wewe Salome ukitolewa kwenye sekta ya habari ama ya presenter ukapelekwa sehemu nyingine, inawezekana ukatumia muda mrefu sana kuweza kuadapt hayo mazingira ambayo utapelekwa, lakini kwa sababu haya ni mazingira ambayo umeyazoea inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kwa Kibabage zaidi ni kuendelea kumwombea heri asipate injury, lakini pia aendelee kupokea kila anachopewa na mwalimu na kuendelea kukifanyia kazi.
Asante Yusuf.
Remember the name Yusuf Jayara, enjoy the game.